Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Ijumaa ya wiki hii Februari 5, Tiwa Savage alikuwa akisherehekea siku ya kuzaliwa na mastaa pamoja na watu mbalimbali waliweza kumpongeza kupitia mitandao ya kijamii. Lililoweza kuibua hisia kwa wengi ni umri alionao mwimbaji huyu kwa sasa. Tiwa Savage ana umri wa miaka 41, licha ya kuwa na umri huo ila bado anaonekana ni binti sana, kitendo ambacho kimeweza kuwafanya watu wengi kutokuamini kwamba ana umri wa miaka 41. Tiwa Savage alizaliwa Februari 5 mwaka 1980 huko London.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Cardi B amerudi tena kwenye masikio ya mashabiki wa muziki wake na single inaitwa Up. Hii ndio latest single iliyofuata baada ya WAP iliyotoka mwaka jana Agosti 7, single iliyokuwa na mapokezi makubwa sana kwa mwanadada huyu, kwani mpaka sasa audio ya WAP ina views milioni 200 na video ina views milioni 337. WAP Cardi B featuring Megan Thee Stallion. Baada ya hapo kulikuwa na ukimya mrefu sana, huku jina la Cardi B likisikika kwenye scandal pamoja na harakati zingine za kimaisha. And February 5 mwaka huu Cardi B ameleta Up audio pamoja na video, and bad enough, mara tu baada ya ngoma hii kutoka, rappers wawili toka New Jersey, Mel Pesos pamoja na Mel Frontes wamedai kuwa Cardi B amekopi chorus ya wimbo wao uitwao Stuck waliotoa mwaka jana mwaka 2020. Kupitia Instagram, Mel Pesos aliweka kipande cha video ya wimbo wa Cardi B Up na kipande cha wimbo wao, kisha akamtag Cardi B na kuandika "Tunahitaji pesa zetu." Baada ya Cardi B kupata malalamiko hayo, akaamua kuyakana madai hayo kupitia Twitter ambapo alisema hivi: "Kwa sasa najaribu sana kujiepusha na matatizo na hata masuala ya kupelekana mahakamani. Kama ningekuwa na ufahamu wimbo rappers hao na kutokea kuvutiwa nao hadi kuukopi, basi nisingebisha na wala nisingesita kuwalipa, lakini siwajui watu hao na siujui wimbo wenyewe." Cardi B ameendelea kwa kusema kuwa Up ni wimbo ambao aliurekodi tangu mwezi wa Agosti mwaka 2020. Huyo alikuwa ni Cardi B kupitia Twitter.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Rapper T.I. na mkewe Tameka Ten Harris wana TV show inayojumuisha wao kwa pamoja pamoja na watoto wao sita. TV show hii inaitwa The Friend and Family Hustle na ilikuwa ikirushwa kupitia VH1. Kwa sasa, kutokana na madai yanayomkabili rapper T.I. pamoja na mkewe kuhusiana na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake, kampuni ya MTV Entertainment imesitisha uzalishaji na urushwaji wa show ya Friends and Family Hustle siku ya Jumaa Februari 5. Mmoja wa wasemaji kutokea MTV Entertainment amesema kuwa wamefikia uamuzi huo kwa sasa mpaka pale ambapo taarifa rasmi zitakapotoka juu ya madai yanayowakabili T.I. pamoja na mkewe. Licha ya kuwepo kwa malalamiko ya watu mbalimbali wakiwemo rafiki wa familia hiyo Sabrina Patterson kuhusiana na kunyanyaswa kijinsia kwa kutishiwa kuuawa na rapper T.I. mbele ya familia yake, lakini mpaka sasa hazijatoka taarifa zozote zinazodai kwamba wawili hao wamefunguliwa kesi.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Wewe unatamani kusikia msanii wako pendwa akitaja list ya wasanii ambao ni favorite kwake huku akieleza story behind. Kwa nchini Marekani hii kitu ni common sana, artists wengi kuona wakitaja list ya wasanii watano ambao ni bora kwao, rappers and singers. DJ Khaled na kipindi kiitwacho The First One ambacho huruka kupitia Amazon Music Podcast, and this week DJ Khaled alipata nafasi ya kufanya mahojiano na R&B singer Jhené Aiko ambapo alimwomba mwanadada huyu kutaja top 5 rappers and top 5 singers ambao kwake ndo favorite. Jhené Aiko upande wa rappers watano ambao ni bora kwake aliweza kumtaja the late Tupac, Notorious B.I.G., Jay-Z, Eminem pamoja na Snoop Dogg. Huku upande wa singers akamtaja Beyonce, Mariah Carey, Whitney Houston, Sada pamoja na Brandy. Hii ndio top 5 rappers and top 5 singers favorite kutoka kwa Jhené Aiko.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Mwaka 2020 ulikuwa ni wa kihistoria toka kwa msanii Davido ambaye aliachia album itwayo Better Time, album iliyofuata baada ya Good Time ya mwaka 2019. Kupitia Good Time album, single ya Fame ilikuwa ni kazi iliyokuwa na mapokezi makubwa sana duniani tangu itoke. Sasa Davido ameamua kuachia baadhi ya vipande vya video vikionyesha the way ambavyo Fame iliweza kutengenezwa, studio session, the way ambavyo aliweza kukutana na producer Nebji, the way ambavyo walianza kuitengeneza kazi hii mwanzo mpaka mwisho. Kazi hii iliweza kutoka Septemba 10 mwaka jana and till now ina views milioni 19 on YouTube. And for now, Davido ana video wimbo wake uitwao The Best alomshirikisha msanii wake toka DMW, Mayorkun. Hii ni kazi inayopatikana pia kwenye album ya Better Time.